Kasimu Mganga. Of course ulikuwa muhimu sana, lakini wewe unakutana naye sehemu nyingi. My brother, kwanza nikupe yako kwa namna ambavyo umestick way back. Mimi nilikuwa shabiki yako, lakini this time tunazungumza kama hivi.
Tunashukuru kaka, Mungu ni mwema sana.
Bwana, mashabiki na ukimya wako ulikuwa unaashiria nini mpaka leo hii pia wanakuona ambayo unazunguka nayo kwenye mikoa?
Hizi kazi na kila kazi lazima zinakuwa zina likizo kaka. Kwa hiyo likizo imeisha na tumerudi kazini mzee.
Ulikuwa likizo.
Sasa unajua nilikuwa niko Tanga na mapumziko kidogo miaka karibia miwili. Kwa hiyo man.
Bado umeenda
Yeah, man, ndio kila kitu Sheikh. Yeah man.
mapenzi amezaliwa na wewe kwenye upande wa nyimbo za mapenzi ni sehemu yako kabisa.
Na mzazi hivyo.
Sasa tuambie mashabiki unawaahidi nini, pengine project ambazo tayari kwa ajili ya Kasimu Mganga, ujio wa Kasimu Mganga mpya.
Project ni nyingi sana kaka, lakini kwa sababu time imekimbia kidogo, kwa tuko nje ya muda, lakini tutafunga mwaka. Inabidi tufunge mwaka na kibao kimoja, alafu kuanzia mwakani tutakuwa na project nyingi. Kama unavyojua sasa hivi timu imerudi, Kasimu Mganga hapa Madii, kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya kudeliver kwa mashabiki.
Mashabiki wengi sasa wanajiuliza ni kwamba why wasanii wa zamani wamekuja tena kwa kasi, yani kwamba kidesign watu walikuwa wanaanza kuwasahau kasi kushindana na vijana.
We are living legendaries my man. Unajua sisi tunaishi kaka, tunaishi na muziki. Yani wanakwambia mkongwe hafi.
Labda pengine upendo wenu, namna ambavyo umeishi brother way back, kwamba jinsi mpaka sasa hizi ni kitu ambacho kimewafanya mzidi kustick na kuinuana tena, tofauti na wasanii wa saizi ambao changamoto za ugomvi hapa na pale, labda ndo sababu.
Of course misingi ndo ambayo imetuweka hapa, unajua ile love, mnaelewa na unajua music is love. Yani tafsiri ya music, music is love. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetufanya sisi tumekuwa tuko pamoja kwa muda mrefu. Ni love ndo ambayo imetuweka mpaka kipindi hiki. Na tunaona pia, tunaona watu wasanii zaidi ya 20 watu tuko kwenye tours na nini, kuna ma legend, kuna wasanii wa sasa, umeelewa, wa kizazi kipya sasa hivi wadogo zetu. Lakini nini ambacho kinatuunganisha ni ile love, sio? Yeah.
Yeah, sasa watu wanajiuliza pengine maswali mengine kwamba Kasimu Mganga, namna ambavyo mziki wako unauimba, labda kuna namna ambavyo unaweza kuchange, labda kuja kwenye ngoma za mapiano na vitu kama hivyo, au tutaendeleza ule ule wa Malavu Dive ya kule Tanga.
Of course mimi ni mwanamuziki ambaye nime identify kwenye muziki wangu, mnaelewa eh? Love songs na nini, lakini music hauna limit. Kama kuna nafasi ambayo unaona unalazimika kufanya muziki mwingine tofauti kidogo, unafanya as long as hautoki kwenye mstari utukani, mnaelewa eh? Ni kitu ambacho una deliver, watu wanasikiza na watu wana enjoy, it's good. Yeah.
Vijana wa saizi, nani ambaye una project naye? Hebu tupe exclusive, tuambie kwamba bwana fulani mimi tayari niko naye saizi kwenye ngoma yangu.
Nimefanya nyimbo na wadogo zangu wengi tu, lakini hiyo acha mapema sana.
Hebu tuambie bwana, hata kidogo bwana.
Yeah. Bado mapema.
Umepiga nao.
Of course, why not? Watu ambao sisi ndo tumewa inspire by the way. Kwa hiyo na wao wanatamani yani kutengeneza chemistry na kaka zao. Kwa hiyo ambao tulifungua na unaelewa eh? Kwa hiyo na sisi pia tunalazimika kufanya hivyo. Yeah.
Diamond amewafungulia nasema tunaweza tukasema amewapa tena nafasi nyingine kwa namna ambavyo amewaamini kama mabrother Diamond Platnumz kwenye tamasha la Wasafi 2023. Pengine ni kwa sababu labda way back mlikuwa mnaye pia mnamshika mkono, au ni basi wameona yes, Kasimu anafaa hapa, Temba anafaa hapa, Madee anafaa hapa.
Wasanii wako wengi sana. Unajua hiki kijiji kina wasanii zaidi ya milioni nao. Lakini mimi nafikiri Wasafi Festival inaangalia ile cream eh? Yeah, lazima uwe bora kaka. Yes. Kwa sababu unajua this is business. Lazima uwe bora kwa sababu watu wana invest ili waweze kurudisha pesa. Yeah.
Labda kikubwa mashabiki zetu mara nyingi wanatuambia wanapenda sana kukutana na legend kama nyie. Labda kikubwa ambacho unaweza kuambia mashabiki ambao wanatazama saizi Bwigane TV, unawaambia nini kwa kile ambacho unakiandaa sasa saizi kwenye tamasha hili na matamasha yanayokuja pia?
Kimsingi nafikiri watu waendelee kusupport. Unajua festival kama hizi ni vitu vikubwa sana na kwa mwaka vinatokea mara moja. Na ni sehemu ambayo inakusanya wasanii zaidi ya 30. Kwa nafikiri watu wanaposikia vitu kama hivyo wanatakiwa yani waje kwa wingi sana, mwitiko kwa wingi. Na hata sisi pia tunapata nguvu kuona kazi tunaoifanya majibu yake yanakuwa kwa namna hiyo. Yeah, kwa hiyo nafikiri mashabiki waendelee kutusupport kusukuma ligurudumu letu la music ya Bongo Flava ya.
Na wasio kushukuru sana Kasimu.
Pamoja sana.